Mambo vipi? Video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha jamaa amemfumania mke wake akivunja amri ya sita pamoja na mtoto mdogo, jamaa ambaye anakaa Buza maeneo ya Temeke. Tupo naye hapa, tutakwenda kuhojiana naye kazi yake, lakini tukio zima lilikuweje mpaka akamfumania mke wake akifanya hayo mahaba na mtoto mdogo ambaye inasemekana ni wa jirani. Video imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tupo na jamaa hapa atatuambia ni namna gani ambavyo mke wake alifikia hatua ya kutoka na mtoto mdogo. Aisee kaka, mambo vipi?
Poa fresh.
Aisee kaka, pole kwa mambo yote yaliyokutokea.
Mpaka sasa siwezi nikasema nimepoa, bado ni makubwa sana.
Aisee kaka, ilikuwaje mpaka mke wako akaamua kuingiza mtoto wa jirani tena ni mdogo kufanya naye matendo kama yale? Ilikuwaje na wewe hiyo siku ilikuwaje mpaka ukarudi nyumbani?
Hiyo siku mimi katika pilika pilika zangu za hapa na pale, mvua ilikuwa imenyesha sana. Ilibidi niwahi kurudi nyumbani kwa siku hiyo. Na kufika ndani kugonga, sikugonga kwanza. Kuingia niliingia moja kwa moja, si unajua chumba Buza huko, maeneo ya Buza huko tumepanga chumba kimoja. Umeona, na maisha uswahilini huku sio lazima hadi ugonge tu. Ukizoea mazingira lazima ufanye hivyo kama unavyoweza kufanya. Mimi ghafla naingia ndo namkuta mke wangu kavaa kanga yuko na kijana mdogo. Kijana huyo mdogo sio mtoto wangu, ni kijana wa jirani.
Aisee, kabla hujaendelea kaka, tungependa kwanza tufahamu jina lako, lakini mbali na kufahamu, kwa wewe ambaye unafuatilia matukio ambayo yanatokea Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, tafadhali chini ya video yako utaona alama nyekundu imeandikwa neno subscribe. Ni kusina kukuomba ubonyeze, lakini utaona na alama kengele utaibonyeza pia. Ukifanya hivyo utakuwa unapata matukio, update za wasanii na mambo kibao yanayotokea kwenye channel hii ya XPlus. Samahani kaka, kabla hujaendelea tuambie jina lako kwanza.
Mimi naitwa Tony.
Tony, tungependa kujua unafanya kazi wapi hapa Dar es Salaam na ishu kubwa sana.
Mimi kazi yangu kubwa ni kulanda mbao.
Au unaanda bao sehemu gani?
Nipo Keko Furniture.
Na Keko Furniture pale eh?
Ndio.
Okay. Ehe kaka, ilikuwaje sasa hapo? Endelea.
Mimi nilivyofika ghafla ndo nikamkuta na mtoto mdogo. Mtoto huyo inavyoonekana na miaka sita hajafikisha, kama 5 hivi na nusu. Na mke wangu huo muda huo alikuwa amevaa kanga tu, na mtoto alikuwa kifua wazi ila alivaa suruali. Ghafla mimi nikashangaa, nikashtuka na kumfuata kitandani moja kwa moja kumwambia ni vipi, kwa nini upo na mtoto mdogo na mmevaa staili hii? Mke wangu hakutaka kunieleza mambo mengi na kuniomba msamaha. Ni kwa nini? Sasa mimi sijajua kuwa nilikuwa simlizishi au namlizishi, ila kwa mkaa ule nilivyomuona walikuwa wanafanya kitu na mtoto yule wa miaka hiyo, na mimi sikutegemea kweli, kinaniuma sana na sijajua ni nini kwangu alichokuwa nakosa.
Labda wajue watazamaji kwamba labda huenda hujafanya naye au hujashiriki naye tendo la ndoa kwa muda mrefu, labda ikatokea labda akaa na tamaa hizo.
Amna, ila sidhani sio hivyo. Mimi namtimizia chochote kile anachohitaji kutoka kwangu, ila sijajua shida ni nini.
Ni muda gani hujakutana naye kwenye tendo la ndoa?
Na wiki kama mbili mpaka sasa, na wiki kama mbili, ila hizo wiki zingine na miezi mingine nilikuwa namtimizia hilo.
Sasa ni kitu gani ambacho sasa hivi kinaendelea, kwa sababu video ilivyotoka imesambaa sana na mpaka kukutafuta wewe hapa na tujue kwamba ni kitu gani sasa hivi kinaendelea, bado mpo naye au inakuwaje, umechukua hatua gani wewe?
Mimi hatua niliyochukua, mke wangu nampenda sana, siwezi nikamwacha mke wangu, ila kitu kinachoniumiza na ni mtoto wa jirani wa hapa hapa tunapoishi kwenye nyumba hii tumepanga pamoja. Je, jamii yetu itatuchukuliaje sisi? Na mimi najisikia vibaya nikipita mitaani wananinyoshea vidole.
Kwa hiyo swala hilo, ila bado mnaendelea kuishi naye mpaka sasa hivi upo nyumbani, kwa hiyo tunaweza tukahojiana naye labda kujua ni namna gani. Lakini katika kupeleleza, vipi ulifikia ukagundua kwamba wameshadu tayari au ni kawaida yake katika kupeleleza, au alikuambia vipi yeye?
Katika kupeleleza kwangu mimi na kumdadisi sana mke wangu, maana mke wangu ni mkweli, anifichagi mambo mengi. Akaniambia ni kweli, kwa vile wewe kazi yako unaofanya ya kulanda mbao Keko, kuna kitu niliona matumizi ya kunimudu mimi, naona kama unashindwa.
Mimi nikaenda kwa mganga na mganga kaniambia nitembee na mtoto mdogo, ndio maana umenifumania na mtoto yule pale. Mimi hicho kitu bado sijaamini kama mganga alimwambia hivyo kuwa akitembea na mtoto mdogo ndo atapata pesa ili maisha yetu yanyoke yawe sawa.
Kwa unamaanisha kuna vitu ambavyo viashiria amekuonesha huyo mke wako ambavyo ni vya kishirikina au dawa dawa au amekuthibitishia kwa maneno tu kaamini?
Alinithibitishia kwa maneno, ila mimi bado sijaamini. Najua yale yalikuwa ni malengo yake kutembea na mtoto mdogo. Najua ni tamaa zake yeye za kimahusiano au kuwapenda watoto wadogo na kuwasifia sifia, handsome, HB, sijui atakuwa mzuri huyu.
Inasemekana kwamba huyo mwanamke umemchukua tu unaishi naye na ulimkuta baa, kwa sababu kwa tetesi ambazo mpaka sasa hivi tumechambua. Kuna ukweli gani hapo?
Hilo sio la ukweli. Mwanamke sijampata baa mimi. Huyu mwanamke nimemuoa, nimeenda kwao, nimetoa posa, nimetoa mahali. Hayo maneno hayo naona ni media tu zimeamua kunichafua mimi pamoja na mke wangu. Kwa hiyo hicho kitu sijakipenda. Ila swala la mke wangu mimi kumuona na mtoto mdogo kwenye chumba changu mimi ni kweli. Ila maswala ya kusema mke wangu sijui nimemkuta baa, hiyo ni uchafuzi kwanza, wananichafua.
Baadhi wanasema kwamba jamaa wewe kwamba mashine yako yani unakibamia kwa tetesi ambazo zipo, na ingefaa sana labda uame huu mtaa wa Buza, labda uhamie sehemu nyingine, kwa sababu wengi wanakutania hivyo mpaka watoto wadogo. Inasemekana hivyo. Kuna ukweli gani zaidi hapo?
Hiyo wananitania kwa sababu mimi nimekaa na mwanamke na miaka mpaka saizi 6 sijapata mtoto. Umeona, ndo sababu hiyo. Ila mimi sio kweli, ni uongo. Sio kweli kabisa, ni uongo. Wakitaka wathibitishe waje wathibitishe wenyewe, ila huo ni kweli na ni hivyo kwambia ndugu mtangazaji. Media zimeamua kunichafua mimi.
Najua hii ni moja wewe kwamba Watanzania wafahamu kwamba labda huna hatia au ni namna gani ambapo hili swala limetokea. Wanasema huyu ni mke wako wa pili na wa kwanza aliondoka, mmekaa kwa muda fulani na mkufanikiwa kupata mtoto. Hebu tuambie labda ni tatizo gani ambalo wewe unalo, labda kama kizazi au labda una tatizo kwenye mfumo wa uzazi mzima. Tuambie ukweli hapo.
Mimi kizazi ninacho, ni kweli, na nilikuwa na mke wa kwanza. Mke wa kwanza tuliachana naye masuala haya ya kimaisha. Si unajua uchumi, mambo ya Dar es Salaam hapa kila kitu pesa. Alivyoona mambo yangu yaendi sawa akajikata yeye akatembea zake. Je, nikampata huyu hapa ambaye ndo saizi kwenye mitandao wananiongelea hivi na hivi na hivi. Ila kwenye masuala kuto kupata mtoto ni mipango ya Mungu. Sijaienda kuthibitisha kupima hospitali au kwenda kumpima mke wangu. Hayo ni masuala ambayo yapo, ni mipango ya Mungu. Kupanga kupata mtoto ni muda wowote tunaweza tukapata mtoto.
Baadhi wanasema kwamba unaonekana sehemu ukienda kununua vumbi la Kongo ambalo linakusaidia wewe kuongeza labda nguvu fulani au vitu. Tuaminishe hapo kuhusiana na kutumia we nguvu za kiume kwa mke wako lakini bila mafanikio. Hilo limekaeje?
Hilo ni kweli. Vumbi la Kongo mimi nimejaribu kutumia, japo ni uongo. Vumbi la Kongo halisaidii kitu chochote. Mungu jinsi alivyokuumba ndo hivyo hivyo alivyokuumba. Watu wanaojidanganya kusema vumbi la Kongo sijui linafanya hivi linafanya hivi ni uongo mtupu. Ni kweli nilijaribu na haijanisaidia kitu chochote.
Aisee, pole sana kaka. Kwa interview ya mke wako tungependa tujue ukweli naye, na ningependa kufahamu kwa sasa hivi yuko wapi au bado yupo kwao au yupo naye ndani ili tuweze kufanya naye interview.
Mke wangu kwa sasa hivi yupo kwa social media, siwezi mke wangu kumruhusu afanye interview na nyie. Mimi japo mimi nimeisha chafuka sana, ila kwa mke wangu naomba mumwache hivi hivi. Na wewe utakuwa ni mtu wa mwisho kufanya interview na mimi. Siwezi nikafanya interview na media nyingine zaidi ya wewe tu. Yameisha, ni hayo tu.
Lakini huoni kama unapoteza ushahidi kuto kujua chochote kwa mke wako?
Swala la maisha yangu mimi na ndoa yangu mimi hayawahusu nyie. Siwezi nikaweka mambo yote hadharani.
Sawa kaka, hili swala ni zito na limesambaa sana kwenye Instagram, Facebook na media zingine. Kwa hiyo ukisema kwamba mke wako tusijue, litapelekea kwamba ukweli kwamba wewe labda hizo unatudanganya au kuna kitu ndani yako. Kwa hiyo ni vyema zaidi ungeturuhusu tuhojiane na mke wako tujue mawili matatu.
Mimi naona mtanichafua zaidi. Kwani mimi mkinioji mimi haitoshi. Naona kama inanitosha. Ila mkisema nimshirikishe na mke wangu mumwoji, mtanichafua zaidi. Sitaki mke wangu aonekane kwenye vyombo vya habari.
Aisee, kwa kujua ukweli zaidi kuhusiana na mke wake, basi chini ya video hii una subscribe, lakini utaona video nyingine ambayo tutafanya interview na mke wake na mengine mengi utayajua hapa hapa XPlus TZ.